Hiki ni kipindi maalum. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa makala za Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kassim Majaliwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifungua mkutano mkuu wa mwaka wa wadau wa tasnia ya korosho uliofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Mipango mjini Dodoma. Mkutano huo hufanyika mara moja kwa mwaka na dhumuni kuu la mkutano huo ni kukutanisha wadau wa korosho ili waweze kujadili masuala mbalimbali katika tasnia yao. Akitoa hotuba yake kama mdau wa zao la korosho, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alieleza ni namna gani zao hilo linaweza kubadilisha maisha ya mkulima.
Mimi nimekuja hapa kama mdau wa zao la korosho, mbali ya dhamana nilionayo na kutokana na historia ya zao hili katika makuzi yangu, ninayo imani kwa zao hili kwamba linaweza kubadilisha maisha ya mkulima wa korosho. Ahadi ya serikali ni kulilinda zao la korosho, kumlinda mkulima wa korosho ili aweze kupata tija na manufaa makubwa ndani ya nchi hii. Lakini hiyo ni ahadi ambayo iko pia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, ambako Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe alipopita maeneo yote ya wakulima wa korosho aliwaahidi kwamba atalilinda zao hili, atalisimamia zao hili na atafuta kero zote ndani ya zao hili. Amenituma nije nisisitize na kuhakikishia hilo kwamba serikali hii ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli tutalilinda zao hili na tutalinda kero zote za zao hili. Na mimi kama mtendaji mkuu wa serikali, anapotamka hilo maana yake mimi ndio mtekelezaji. Nataka niwaahidi tutalisimamia kwa kufa na kupona ili wakulima korosho waweze kusimama. Ndugu zangu, wadau wenzangu wa korosho, kilimo chetu nchini kinaendelea kuwa sekta muhimu sana katika maisha ya wananchi wetu. Kutokana na nafasi ya kilimo kwa Watanzania, ilani ya uchaguzi ya CCM inaahidi na inasisitiza kufanya kilimo kiwe cha kisasa na cha kibiashara, chenye tija na ambacho mazao yake yatakuwa yameongezwa thamani vile vile. Na mimi nimefarijika leo kuona wabanguaji wako pale. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaongeza thamani ya mazao yetu. Nataka niwahakikishie wabanguaji, wamiliki wa viwanda, serikali hii inawaunga mkono sana kwa kazi mnayoifanya. Mwelekeo wa serikali kwa sekta ya kilimo ni kuhakikisha kuwa kilimo kinakuwa sehemu muhimu ya kuimarisha uchumi wetu, kuongeza kipato cha mkulima, kuchochea ukuaji wa viwanda, lakini pia kuongeza ajira kwa vijana wetu ambao wanatafuta ajira. Mkakati huu ni mkakati wa serikali na tumeanza kuutekeleza na tuendelee kuunga mkono, na niamini kwamba kikao cha leo kitaonyesha nia ya dhati ya kuunga mkono maelekezo na nia ya serikali yetu. Nini umuhimu wa zao la korosho? Ndugu wadau wa zao la korosho, zao la korosho ni moja kati ya mazao ya kibiashara yanayoiletea taifa letu fedha nyingi za kigeni. Kwa takwimu za Benki Kuu ya Tanzania za mwezi Februari 2017, zao la korosho limeingiza jumla ya dola za Marekani milioni 346.6 ukilinganisha na mwaka 2016 ambako tulipata dola za Marekani milioni 184.9. Kiasi hicho kinafanya zao la korosho kuwa zao namba moja la kuingiza fedha nyingi za kigeni hapa nchini kwetu.
Pia, Mheshimiwa Waziri Mkuu alieleza changamoto mbalimbali zinazoikabili zao hilo.
Pamoja na umuhimu wa zao la korosho kwa uchumi wa nchi na kwa wakulima wote wakulima wa korosho, bado kuna changamoto kadhaa zinazolikabili zao hili kama ifuatavyo. Moja, umri mkubwa wa mikorosho tulionayo sasa ni kikwazo na ni changamoto.
Na umri huu hautoi mazao ya kutosha. Mbili, ununuzi holela wa korosho usiomletea tija mkulima. Lakini pia ununuzi wa wale ambao si rasmi, kangomba. Ndugu wadau, jambo hili la ununuzi wa kangomba lijadiliwe na liwekewe maazimio. Lakini msimamo wa serikali, zao la korosho halipaswi kununuliwa kwa mfumo wa kangomba. Na wale wote waliojiandaa kununua kangomba, kununua korosho kwa ngomba, waache na wala wasipange utaratibu wote ule. Tukiwakamata tutawashughulikia. Zao hili limeamriwa uuzaji wake ni wa mfumo ulio rasmi kupitia vyama vya ushirika na vyama vikuu. Changamoto nyingine ni ubadhirifu kwenye vyama vya ushirika ambao sasa unaonekana umekithiri. Vyama vikuu na vya msingi lazima kufanya mabadiliko makubwa ya wale tunaowapa dhamana ya kuhakikisha kwamba wizi, ubadhirifu, upotezaji wa fedha unadhibitiwa ili mkulima aweze kupata stahili zake. Uwepo wa tozo nyingi zinazopunguza faida kwa mkulima, serikali imeanza kuifanyia kazi na naamini tumeshaanza, lakini ziko tozo nyingine ambazo sasa lazima tuziangalie upya kwa lengo la kumfaidisha mkulima. Utegemezi wa soko la nje nao pia unatuumiza sana. Watu wa nje wa Kigoma biashara korosho haiendi. Kwa hiyo tuliyopata mwaka jana si lazima tukayapata na mwaka huu, lakini maombi yetu na namna ambavyo tumejipanga mwaka huu tupate tija zaidi. Uuzaji wa korosho ghafi badala ya kuongeza thamani, jambo hili nalo ni changamoto kubwa, lakini pia changamoto hii itakuisha kwa sababu wabanguaji wapo. Ongezeni uwezo, tubangue ndani, tusafirishe nje korosho ambayo tayari ishakuwa processed, na kwa kweli inaleta faida kubwa kuliko kupeleka korosho ghafi. Lakini pia bodi, vyama vikuu na vyama vya msingi havina takwimu sahihi za idadi ya wakulima, kila mkulima ana miche mingapi na yuko wapi. Kwa hii nao pia ni changamoto kubwa. Kwa maana hiyo, bodi na sekta nyingine zijipange kubadilika na kuweza kuwa na takwimu kamili. Lakini pamoja na changamoto hizi, ziko jitihada za kuimarisha zao letu la korosho. Kutokana na umuhimu huo wa zao la korosho, Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali hii ya awamu ya 5 imeridhia kuchukua hatua za kuimarisha zao la korosho. Moja, tumefuta tozo ya kusafirisha korosho ya shilingi 50 kwa kilo kama tozo halali. Tumesema vyama vya msingi vyenyewe vipeleke kwa gharama ambayo wao wanaweza kuifikia, sio lazima iwe shilingi 50, inaweza kuwa shilingi 40, shilingi 30, kani muhimu. Lakini katika hili tulisisitiza maghala yetu tuliyoyajenga kwenye maeneo yetu yatumike ili kuondoa gharama za usafirishaji kwa wakulima. Bodi ya maghala isimamie hilo ili tuweze kupata mafanikio. Gharama za mtunza wa ghala zinazokatwa kwa mkulima, hizi tulizifuta. Ushuru wa chama kikuu wa shilingi 20 kwa kilo nao tuliuangalia upya. Si lazima utoke kwa mkulima, lakini utoke kwa AMCOS. Kwa hiyo pale mtatengeneza utaratibu ili chama kikuu kiwe na uwezo wa kuendesha shughuli zake. Kwa kikao cha wadau naamini mtapitia ili chama kikuu kijue mwaka huu kinapata fedha za kuendeshea chama kikuu kupitia njia ipi. Kikosi kazi cha ufuatiliaji wa zao la korosho cha shilingi 1 kutoka mkoani, hii tulizuia moja kwa moja, na kusiwe na njia nyingine ya kuwatoza wakulima kama tozo ya gharama ya kikosi kazi. Kikosi kazi maana yake ni mkuu wa mkoa na sekretarieti yake. Hawa wana uwezo wao wa kufanya kazi za kila siku. Kwa moja ya ajenda ni kufuatilia korosho. Kwa kutoza korosho maana yake pia ufuta tuwatengee fedha, muhogo tutenge fedha, nchoroko tutenge fedha ili wafuatilie choroko. Hapana. Watafanya kazi za kawaida na watafuatilia mazao ya mkulima na kusimamia zao la mkulima. Tozo hii tumeiondoa. Makato ya unyaufu kwa mkulima, hata kwa AMCOS, hata kwa chama kikuu, wala akiwajibiki kwa kato la unyaufu. Lakini wengine tumeona mwaka huu wakikata unyaufu kwa wakulima na tumeanza kuwachukulia hatua.
Wakulima popote mlipo, hampaswi kusikia makato ya unyaufu kutoka kwenu, na pale ambapo mtasikia mtujulishe. Unyaufu una sheria zake na una kipindi ambacho mkulima haguswi na hili, wala AMCOS haiguswi na hili, wala chama kikuu hakipaswi kukatwa unyaufu, kwa sababu kutoka siku mkulima anaokota korosho mpaka siku ya mnada bado mnakuwa mko ndani ya kipindi ambacho unyaufu haiwezi kuingia. Kwa hiyo eneo hili tuliondoa tozo. Jitihada ya pili ni kufuta kilichokuwa kinajulikana kama mfuto wa kuendeleza zao la korosho CIDTF. Kimsingi shughuli zake si kwamba tumezifuta, bali tumehamisha, tumezipeleka shughuli hizo zifanywe na bodi. Tulitengeneza makundi ambayo yote haya yanakula fedha ambayo si lazima. Bodi itengeneze secretariat yake ndani ya bodi, iratibu shughuli za mfuko wa CDTF. Kwa hiyo CDTF ipo, shughuli zote zitafanywa kwenye bodi. Yuko mtu mmoja aliyewahi kuuliza kwenye gazeti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umefuta CDTF, lakini CDTF iliwakopesha watu. Je, madeni haya yamekufa? Hapana. Wale wote wanaodaiwa na CDTF wataendelea kudaiwa. Mkurugenzi, fuatilia madeni yetu kwa waliokopa. Lakini pia endelea, kama unalenga kukopesha wajasiriamali wetu au wenye viwanda ili waboreshe, waendelee kuandika andiko lao la kibiashara. Unapoona andiko la kibiashara zuri, wakopeshe, lakini ufuatilie mwenendo wa fedha. Wengine wanakopa wakisema kujenga kiwanda, wanapeleka kufanya biashara ya nazi. Sasa hilo halikubaliki. Tatu, tumechukua hatua dhidi ya viongozi wa vyama vya ushirika wasio waaminifu na tunaendelea na hatua hiyo, hatutasimama kamwe. Wakulima, mtuendelee kutuhabarisha wapi nani amekula fedha yetu ya ushirika, tutamshughulikia. Wale viongozi wa ushirika muondoke na ujumbe kwamba tunaamini nyinyi ni waaminifu, endeleeni kufanya kazi kwa uaminifu mkubwa. Mkienda tofauti, hatuna msamaha na yeyote, lazima tuambizane ukweli. Na moja kati ya ajenda ambayo mtaizungumza ni swala la uaminifu wa uendeshaji wa ushirika wetu, na hasa kwenye eneo la korosho. Tutaendelea kufuatilia kwa karibu mienendo ya viongozi wa serikali na ushirika wanaojihusisha na ubadhirifu wa fedha za ushirika za wakulima vile. Na kwa bahati nzuri, Mheshimiwa wakuu wa mikoa mpo, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenyeviti wa halmashauri, eneo hili wajibu wenu kusimamia ushirika unakwenda vizuri, lakini msiingize vidole kwenye ushirika ule. Kwa sasa tutaziangalia pia bodi zote za mazao nchini kwa mazao yote na namna ambavyo zinafanya kazi yake, lakini bodi zitusaidie katika kusimamia ushirika. Ingawa sheria ya ushirika haiwapi nafasi kubwa, lakini kwa kuwa mnafanya kazi pamoja na kwa ukaribu na mrajisi wa taifa na wale wa mikoa, endeleeni kusimamia na muhakikishe kwamba zao la korosho halipati dosari. Nyie kama wanabodi, ni jukumu lenu kubaini upotevu wa fedha za wanaushirika kwa zao ambalo ndio mnadhamana nalo.
Aidha, Waziri Mkuu alisema serikali imeendelea kuboresha mfumo wa stakabadhi za mazao ghalani kwa kupambana na biashara ya kangomba, na amewataka viongozi wa mikoa inayolima korosho wahakikishe wanashughulikia watu wote wanaobainika kushiriki kwenye biashara hiyo bila kujali wadhifa wao.
Tuendelee kuimarisha na kuboresha utaratibu wa stakabadhi ghalani na kupambana na biashara ya kangomba. Tumegundua pia yako maghala yanaendesha biashara za kangomba. Kwa mkurugenzi mkuu wa bodi ya maghala, unapotoa vibali ghala hilo kufanya kazi, moja kati ya masharti ni kuwaonya kutojihusisha na kuhifadhi korosho zilizoingizwa kwa njia ya kangomba. Na ushahidi, mwaka jana msimu uliopita, mkuu wa mkoa wa Lindi alishika korosho ndani ya ghala, wananunua kwa stakabadhi ghalani, lakini ana furushi la fedha, ananunua korosho zake zinaingia kwenye ghala hilo hilo. Kwa hiyo korosho ya kwanza kwenye mnada ni ile ya kwake ya kangomba, za wananchi zinaachwa, na zikienda mnadani zile za kangomba zinauzwa kwenye mnada mkubwa, za wananchi mnada mdogo. Alafu leta mkanganyiko. Wakuu wa mikoa, endeleeni kusimamia kwa nguvu zote na msimuonee huruma yeyote. Wakuu wa wilaya, simamieni kwenye maeneo yenu, msimuonee aibu yeyote, hata kama ni kiongozi wa serikali. Kwa hiyo bodi nayo ione Jambo hili kwamba maghala yetu hayatumiki kuendesha biashara haramu. Lakini pia nataka bodi ibainishe majukumu ya bodi yenyewe, waliojenga maghala na muendesha maghala. Hawa ni watu watatu tofauti. Nini kazi ya bodi? Nini jukumu la aliyejenga ghala lake na anayeendesha ghala? Na iko sheria inayozuia viongozi wa serikali wasiingie ndani ya ghala wakati wa masoko. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ni viongozi wa serikali na ni wasimamizi wa shughuli zote za serikali kwenye maeneo yao. Hakuna ghala ambalo yeye atazuiliwa kuingia huko ndani. Yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama wa mkoa na wilaya. Labda unatunza mabomu ndani. Imetokea hiyo incident kule Liwale, mkuu wa mkoa anazuiliwa kuingia kwenye ghala. Hiyo ni sheria ya wapi? Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wa bodi ya maghala waelimishe waliokodi maghala wajibu wao na mipaka yao, lakini lazima watambue mamlaka ya kiongozi mkuu wa serikali wa eneo hilo ili kuondoa migogoro isiyokuwa muhimu. Tano, tumeendelea kutafuta wanunuzi wapya wa korosho kutoka nchi zaidi ya India ambayo ndio ilikuwa inanunua kila mwaka. Na sasa tumeanza kuona nchi za Vietnam, Singapore na China tumewakaribisha kuingia kwenye masoko na tumeanza kuona faida, wanaongeza ushindani. Lakini nazo taarifa kwamba wale wanunuzi wakuu wanao mkakati wa kutaka kuchukua wale biashara zao wafanye wao huku ndani. Tukigundua kama umeenda Vietnam kuwaambia wasije, umeenda China kuwaambia wanunuzi wasije, sisi tutakufa na wewe.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alimwagiza mkurugenzi wa Wakala wa Vipimo Tanzania WMA kuhakikisha wanafanya marekebisho ya mizani katika maghala ya kuhifadhia korosho ili kuepuka changamoto ya kutofautiana kwa uzito wa bidhaa hiyo kila inapofikishwa katika vyama vya msingi.
Kuna jambo baya sana linaendelea. Kila korosho inayofika ghala kuu lazima kilo ziwe zimepungua kwa zaidi ya kilo 100 mpaka 1000. Kwa nini korosho tani 10 zikiletwa kwenye ghala kwenye mizani yenu zinapima zinasoma tani 8? Kwa nini? Na huwa haitokei ikasoma tani 12. Wakati wote inasoma chini tu chini tu chini tu. WMA mpo? Watu wa mizani mpo? Mkurugenzi, kwa nini inatokea hiyo? Fanyeni marekebisho. Haiwezekani, mizani zote zimepimwa na ziko sawa. Kwa nini tunatoka kule na kilo 1000 tukija ghalani mizani ile inasoma kilo 800? Kwa hiyo kuna tatizo pale kwenye mizani, na isijitokeze msimu unaokuja. Watu wa WMA mmesikia? Kwa hiyo anza sasa kupima mizani zinazotakiwa au pendekezeni mizani zinazotakiwa. Nilisikia kule Mwanza wanataka mizani za elektroniki. Anzeni kupendekeza aina ya mizani ambazo zitasoma sawia kutoka chama cha msingi mpaka kule ghalani. Vinginevyo tuambie nani anashughulika na hii korosho zetu tani 2000 zinazopungua ili tuhangaike naye. Hatuwezi kuvumilia na wizi wa kutumia teknolojia isiyokuwa lazima. Mkulima analeta kilo 10, unaombea zimeleta kilo 8. Alafu unajumlisha kwa siku, kwa mwezi, kwa msimu. Wewe hujalima korosho, huna mkorosho hata mmoja, lakini mwaka huu umevuna, umeuza tani zaidi ya 5,000. Kumbe ulikuwa unatukatakata.
Akielezea matarajio ya serikali juu ya zao la korosho, Mheshimiwa Majaliwa alisema.
Nini matarajio yetu kwa serikali? Serikali ya awamu ya 5 inayo dhamira ya dhati kabisa ya kumkomboa mkulima wa korosho. Nataka niwasihi wakulima wa korosho muwe na imani na serikali yenu kwamba iko sambamba na nyie kuhakikisha kwamba tunaona kabisa mnanufaika kwa kilimo cha korosho. Tunachokiomba kutoka kwenu ni kuwa tayari kwenda na kasi hii na falsafa hii ya serikali yetu ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Na tunaposema hapa kazi tu, tunamaanisha kila mmoja atimize wajibu wake ipasavyo. Mkulima alime kwa kuzingatia stadi za kilimo, mnunuzi azingatie taratibu tulizojiwekea, Za kununua kwenye ushirika. Kiongozi wa ushirika aendeshe ushirika kwa uadilifu mkubwa, lakini pia msimamizi wa zao, bodi, muwe manahodha kwenye kuimarisha zao hili, na hasa katika kusaidia maeneo ambayo mnadhani wakulima wakisaidiwa watakwenda kwa haraka. Tunajua mna fedha nyingi, na ndio kwa sababu CDTF tumeileta hapa. CDTF tumeileta kwenu ikiwa na bilioni 38. Pale zilikuwa zinakaa tu pale, watu wanazunguka Dar, wanarudi Dodoma, wanarudi, hazina kazi. Tafuteni shughuli, wakulima wapo, wamezalisha wale. Nunueni tu hata pampu zile za kupuliza madawa, gawa kwa wakulima wakubwa, wafanye kazi yao. Leo tuna mgogoro wa ununuzi wa magunia, watu wanagombana gunia hili nani. Tafuteni utaratibu mzuri. Kwani mwaka mmoja msinunue magunia mkasema sawa wakulima, hii ndio faida yenu? Lakini wale wafuatiliwe mikopo wanaopata kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, ndio watu muhimu tunahitaji sana. Kwa hiyo ratibu vizuri mfuko wako ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo bodi mnalo jukumu kubwa, na sisi tuna imani kwa namna ambavyo mmeanza. Endeleeni vizuri bodi. Na nyie ndio ambao mtatushauri serikali namna mzuri ya kuweza kwenda mbele katika kuboresha zao hili. Narudia tena kwa viongozi wa serikali, haya matarajio ambayo nimeeleza hapa yatafanikiwa tu kama mtasimamia vizuri. Na kikao hiki mmealikwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala ya mikoa, wakuu wa wilaya, wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi, kila mmoja kwenye eneo lake. Ukisimamia vizuri zao la korosho, hakutakuwa na malalamiko ya wananchi. Na mkutano huu tuna wabunge, wawakilishi kule kwa wananchi. Tena nilipata habari kwamba kuna watu walikuwa wanapinga wabunge wasije kwenye mkutano huu. Kwa nini? Wabunge ndio ambao wanaulizwa maswali ya korosho. Wabunge ndio wanachomewa nyumba zao hili lisipofanikiwa. Na wao ndio wawakilishi wenu. Mkulima yule wakati mwingine hana sauti ya kusema juu ya matatizo anayopata kwenye korosho. Kimbilio lake kwa mbunge, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi. Kwenyewe wote nyinyi ni wadau, na ndio kwa sababu leo mko hapa. Tumieni kikao hiki kuondoa uoga mlio nao wa kukataa makundi. Kila mmoja hapa yuko huru, semeni nini tufanye tuboreshe zao letu. Na wakulima leo mmekuja, semeni matatizo yenu. Tukitoka hapa tuondoke na mambo ya kwenda kutekeleza kwa ajili ya msimu ujao. Na serikali inaamini kabisa kwamba uwepo wa wadau wote wa zao la korosho ni tija kwetu serikali, tija kwa wakulima, tija kwa mifumo yetu ya stakabadhi ghalani. Nimemsikia waziri hapa akisema kwamba sasa tunaenda kwenye mazao mengine. Kwa nini tunakwenda? Kwa sababu mfumo huu umeprove kwamba unaleta tija. Lakini pia viongozi wa serikali, mmejipangaje kusimamia ustawi wa zao la korosho? Viongozi wa serikali, mmejipangaje kuhakikisha kwamba hakuna wizi katika kila msimu na kumfanya mkulima aendelee kulalamika? Kwani turuhusu mkulima kulalamika? Wala wakulima Masasi walikuwa wanalalamika kule Lulindi mpaka wanafikia hatua ya kuchangisha fedha waende kwa Mheshimiwa Rais. Na mimi nilikuwa Ruvuma nikamwambia waambie wakate kona waje huku. Na siku hizi kwa sababu kuna lami ni pafupi zaidi kuliko kwenda Dar es Salaam. Kwa nini wasisikilizwe kwenye eneo lao? Nani alikuwa anawajibika kuwasikiliza? Kwa nini wahangaike kukusanya fedha kwenda kumuona rais wakati rais ameweka watu huku mpaka chini huku wa kuwasikiliza wananchi? Maswali ya kujiuliza, kwa nini wananchi wanaenda kwa rais? Kwa nini wananchi wakimbilia kwa waziri mkuu? Kwa nini watu waende kwa makamu wa rais? Lazima tuwajibike, kila mmoja afanye kazi yake.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba alisema takwimu zilizotolewa na Benki Kuu ya Tanzania mwezi Februari mwaka huu zinaonyesha zao la korosho linaongoza kwa kuliingizia taifa fedha za kigeni.
Na kwa mujibu wa takwimu za Benki Kuu, zao la korosho katika msimu huu uliopita limeingiza wastani wa dola milioni 343.6, likifuatiwa na zao la tumbaku lililoingiza dola milioni 276.3 na kahawa dola milioni 152.9 hadi kufikia mwezi Februari mwaka huu. Kwa hivyo Ninyi wadau mlioko hapa ndani ndio sasa mnaoongoza kwa kuingiza fedha za kigeni nchini kutokana na mazao ya biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, msimu uliopita upatikanaji na usambazaji wa pembejeo za ruzuku wa zao hili ulikuwa wa kuridhisha kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kupatikana kwa fedha ya ruzuku, fedha ya ushuru wa mazao ya korosho wakati wa utoaji nje ya nchi, export levy, kwa wakati. Mwenyekiti wa bodi amelisemea na nadhani litakuwa moja ya maeneo ya kujadiliwa kwa makini ndani ya mkutano huu. Lakini niseme tu kwamba utaratibu wa uagizaji wa pembejeo za ruzuku kwa pamoja, yani bulk purchase, umetusaidia sana pia katika upatikanaji wa viuatilifu kwa bei nafuu. Niombe tu kutumia nafasi hii kusisitiza kwamba hasa kwa bodi ya korosho kuwa makini na ubora wa viuatilifu hivi vinapoletwa na wauzaji. Ndiyo, tumefanya jitihada za kushusha bei, lakini katika kufanya hivyo tusiishie kupata viuatilifu vyenye ubora hafifu. Kwa hivyo kuweni makini kabla ya kupokea mzigo, ni lazima upimwe na kuhakikiwa ipasavyo na taasisi za umma ili tusije kutumbukia kununua vitu ambavyo havina ubora na hivyo kupelekea kushusha uzalishaji wa zao lenyewe.
Naye mwenyekiti wa bodi ya korosho Tanzania Mama Anna Abdallah alisema.
Ushiriki wetu kikamilifu ndio utakuwa mhimili wa maendeleo endelevu tunayotaka kwa zao hili kwa sasa na kipindi kirefu kijacho. Katika kikao hiki tutatathmini vikao vilivyotangulia ili kuona mafanikio na mapungufu yaliyojitokeza tangu tukutane katika mikutano kama hii mwaka jana. Hii itasaidia kupata mwelekeo wa kujenga Tanzania ya viwanda na kuwa kitovu cha uzalishaji wa korosho barani Afrika na duniani kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafarijika kuwajulisha kuwa hadi tarehe hii ya leo, yaani tarehe 12 mwezi wa 5 2017, serikali kupitia Bodi ya Korosho imekamilisha ununuzi wa viuatilifu vyote, tumekamilisha tayari. Ndio kusema tukitoka hapa, kazi itakayokuwa itaendelea baada tu ya mkutano huu ni ugawaji wa viuatilifu hivyo katika mikoa mbalimbali. Kiasi cha viuatilifu vilivyonunuliwa kwa msimu huu imeongezeka kutoka tani 15,000 za salfa ya unga mwaka 2016-17 na kufikia tani 18,000 kwa mwaka 17-18. Aidha, viuatilifu vya maji vimeongezeka kutoka lita 330,000 kwa mwaka 16-17 na kufikia lita 335,000 kwa mwaka 17-18. Bodi ya Korosho pia imeongeza vituo kwa ajili ya usambazaji wa pembejeo hizo kutoka vituo viwili vilivyokuwa vikitumiwa kwa miaka iliyopita hadi kufikia vituo 17 kwa msimu wa 17-18. Hivyo basi, wakulima wataweza kupata viuatilifu hivyo kwa gharama nafuu, tena kwa wakati na bila usumbufu wowote. Na hapo baadaye katika pepa zinazofuata mtasomewa na mtaambiwa vituo hivi 17 viko wapi. Tutafikisha katika kila eneo, kutakuwa na kituo chao. Hakutakuwa tena kwenda sehemu watu wanatoka wapi wanakwenda kutafuta viuatilifu ilivyokuwa huko mwanzo. Sasa tutavifikisha huko huko wilayani, kwenye maghala ya huko huko, na mtachukulia huko huko wilayani.
Uzalishaji huu umeleta ongezeko la tani 109,117.2 sawa na ongezeko la asilimia 70.29 ikilinganishwa na uzalishaji wa msimu uliopita wa 15-16 ambapo ulikuwa ni tani 155,000. Sina shaka kuwa haya ni matokeo ya mikakati madhubuti inayotokana na mikutano kama hii iliyofanyika miaka iliyopita. Licha ya changamoto za hapa na pale, bado mfumo wa stakabadhi ghalani umeendelea kuwa na mafanikio katika sehemu ulipotumika vizuri. Hata hivyo, changamoto zilizojitokeza katika msimu uliopita zitajadiliwa katika mkutano huu na kupatiwa ufumbuzi wa pamoja. Mwisho, kwa mara nyingine tena, napenda kukushukuru sana sana mgeni rasmi kwa kujumuika nasi kwa maendeleo yetu sote. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mkulima mwenzetu na mdau mkubwa wa korosho. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kufurahi kwamba yuko pamoja nasi leo, lakini pia tushukuru kwa miongozo ambayo alikuwa anaitoa kila wakati kuhakikisha kwamba zao hili linapata maendeleo makubwa katika nchi yetu.
Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo tumefikia tamati ya makala yetu hii maalum. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami Abdul Latif Ahmed. Asanteni na kwaherini.